Wazalishaji wa bidhaa za vyakula na vinywaji vinavyotumia sukari za viwandani wamelalamikia uamuzi wa serikali wa kupunguza kiasi cha sukari hiyo kuingia nchini licha ya kuwa waagizaji wamekidhi masharti ya uagizaji wa kupewa vibali. Mwenyekiti wa bodi ya shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI, Dr. Samuel Nyantahe amesema hali hiyo ikiendelea, upo uwezekano wa baadhi ya viwanda kufungwa kutokana na kushindwa kuzalisha.
Lakini hawezi kutolewa mpaka wamepata kibali, na hicho kibali kiwa kinataja kiasi ambacho anaruhusiwa kuchukua. Kwa hiyo hata bila kuingilia matatizo yao kwamba ukianza kama umeleta container ya tani tuseme 2,000 alafu wamekupa 150 au 200, inabidi waanze kuzipunguzia kule kule bandarini na usumbufu huo. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba watashindwa kuendelea na uzalishaji, na kwa hiyo inabidi wapunguze hata ule uzalishaji. Kama wana line mbili za production, wanapunguza moja, wana tatu, wanaweza kupunguza mbili sukari yao. Na uingizaji wa sukari huu unakuwa baada ya maombi ya kuingiza sukari yanaangaliwa kwa kiwango cha Afrika Mashariki na kunatolewa legal notice, yani kunatolewa tangazo kabisa kwenye kanda ya Afrika Mashariki kwamba kiasi fulani fulani ameruhusiwa, maana inabidi ithibitiwe kikanda. Kwa hiyo watu wakawa wameomba hiyo sukari, wale wazalishaji mbalimbali, maamuzi yakatoka. Ni kweli wakaona kwamba wamepewa kiasi walichoomba au upungufu wako kidogo, hiyo haikuwa shida sana.
Kuhusu ni athari zipi zinazoweza kujitokeza kutokana na uhaba wa sukari za viwandani, anasema.
Kwamba kwa hali ilivyo sasa hivi upunguzaji wa uzalishaji utaleteleza hata wale watu waliokuwa wanataka labda kuingia kwenye uzalishaji wataanza kusita. Kama kulikuwa na kazi ya ajira zile itabidi zipungue, au kama zingeongezeka sasa hazitaongezeka. Na hii tunadhani kwamba inakwenda kinyume na nia ya serikali ya awamu ya tano ya kuwa na uchumi wa viwanda ili kusudi kufikia uchumi wa kati ambao unaendeshwa na viwanda.